Namba 2, sehemu au ukitaka kugundua hii familia kuna roho ya umaskini, au ile eneo nimekaa kuna eneo ya umaskini inatenda kazi, watu wanachukia kutoa. Sema watu wanachukia kutoa.
Watu wanachukia kutoa.
Watu wanachukia kutoa. Ukienda kwenye mitandao watu wengi wanatukana, wanasema sasa hivi huwezi kwenda kanisani, watu wanataka sadaka, watu wanataka sadaka, watu wanataka sadaka. Wapi ambako unaenda haikugharimu kitu chochote? Kanisani ni free. Lakini kwa nini hutaki kumtolea Mungu? Kwa sababu maiki ambayo unaisikia hapa inanunuliwa kwa fedha. Na fedha ni sadaka ambayo unatoa. Spika ambayo unaisikia inazungumza ni fedha. Ni fedha ambayo ni sadaka ambayo unatoa. Kwa mashangao ni watu wanachukia kutoa, hawapendi kutoa. Kutoa sio sehemu ya maisha kwao. Ni tayari ni roho ya umaskini inayotenda kazi mahali hapo. Kwa hiyo kuna mtu anakosoa kanisani, lakini hajiulize akienda hospitali anatoa hela. Hajiulize akipanda gari anatoa hela. Hajiulize chochote ambacho vitu vingi ambavyo anafanya kwenye maisha anatoa hela. Lakini Mungu anasema nini kwenye habari ya kutoa? Sizungumzii kutoa kanisani tu. Unakuta mtu hata kama ni mdogo wake amepungukiwa na kitu fulani hawezi kutoa. Hata mzazi wake aliye kiasi gani hawezi kusaidia, hawezi kufanya kwa mtu yeyote. Utoaji sio sehemu ya maisha ya kwake. Hawezi akamvusha mtu yeyote akihisi anamsaidia. Ni watu wachache wenye moyo wa kutoa. Roho maskini ikiwa inakutembelea, inakukataza kutoa, inakuonyesha kutoa ni kupoteza. Kutoa sio kupoteza. Biblia inasema wapo wakusanyao fedha, wapo wakusanyao mali, lakini zinatapanyika. Lakini wapo ambao wanatoa na hawapungukiwi. Ukija kutoa kwa Mungu upotezi. Trust me. Lakini hata ukisaidia wazazi wako upotezi, ukisaidia ndugu zako upotezi, ukisaidia wahitaji upotezi. Biblia yangu inakwambia katika Luka, twende moja kwa moja katika Luka 6:38. Mungu hapa anazungumza kitu, anasema wapeni watu vitu. Anasemaje?
Biblia inasema wapeni watu vitu
Ndio. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa,
Bwana, kanuni ya kwanza, wapeni watu vitu, yani nanyi mtapewa.
kipimo cha kujaa
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika,
na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Kwa kuwa
Unapotoa kwa mama yako, ndio watu wanakuja kuisupport biashara yako. Unapotoa mahali popote, ndipo unapofungua baraka ya watu kukufuata, ndipo unapofungua watu kuiona kazi yako. Utashangaa kazi ilikuwa ni ile ile, kazi ndogo, lakini unashangaa unaanza kufanikiwa, kwa sababu Biblia imekwambia wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo kile kile mtakachotoa ndicho watu watawaletea vifuani mwenu. Hamtapungukiwa na jambo lolote, hamtapungukiwa na kitu chochote. Ni kwa sababu gani? Mnatoa kwenye mikono yenu.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu.